Naitwa Asha Baraka, ni mmiliki wa bendi ya Twanga Pepeta na ni mama mjasiriamali na pia ni mwanasiasa, ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Napenda kila siku kuangalia PTVTZ na wewe angalia, karibu sana.
Tunakuwa mwaka ujao tutaenda. Kwa hiyo tutakuwa tunazunguka hatua kwa hatua. Nia kwanza ni kutanua wigo, kwa sababu makundi haya ya walemavu hawapo mkoa wa Dar es Salaam peke yake, wapo katika mikoani huko, wapo makundi ya walemavu. Kwa hiyo usishangae tukatoa pasi hata kwa nyinyi ndugu zetu waandishi, tukaenda kukusanya kijiji kule mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo kila mwaka mwezi wa tatu umeshana tarehe 19 tutakuwa na shughuli ya makundi ya walemavu, kutoa msaada, kushirikiana nao, kuongea nao na kundi zima la Mama Ongea na Mwanao.
Itahusu walemavu tu,
Linahusu makundi mbalimbali. Mlemavu, kipofu ni mlemavu, mtu ambaye ana, yani walemavu wapo katika makundi mbalimbali. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tutadili na hayo makundi yote.
yaani watu wenye ulemavu. Huenda hizi zikawa salamu sasa kwa shirikisho la muziki kwamba Steve mnayemwona hafai ameweza kufanya hii.
Unajua siku zote kuku ukimwona anatembea hivi unaweza kumuita mchafu, ukimwona kaalisha hivi unaweza kumpiga, lakini kuku mzuri kwenye harusi, au sio bwana? Na ndio maana hakuna chakula ambacho kina mlinzi kama kuku. Kuku ana mlinzi, ujue, ujipakulii. Hata hiyo harusi ya kitajiri vipi, ujipakulii. Kipapatio utapewa, kwio utapewa, hadi shingo utapewa. Inaweza kawa mimi ni kuku tena wa harusi, sio yule wa mtaani, lakini wenyewe wanataka kuku wa wapi? Wa mtaani. Kazi yangu ni moja tu, nataka waniamini. Nataka waniamini watu wa industry yetu ya muziki. Tujenge industry, tusijenge majungu, tusijenge hatuelewani mimi na Juma na Hamisi. Maana hapa tunachogombania sisi waliofanikiwa na wasiofanikiwa. Wasiofanikiwa wanaojua muziki wamekaa wanapiga butwa hivi wanakoloma. Waliofanikiwa nao wanapiga mayowe. Sasa hili sio jambo jema kidogo. Nimewaambia tu sijiuzuru na wala sitoki.
Salamu ziwafikie, eh?
Sijiuzuru na wala sitoki, na nia ya kuendeleza industry ya nchi hii.
Sawa.
Vipi wakikutengua wao, maana wana kikao tarehe 21.
Mahakama ipo, asante.
Ah, Steve.
Sikia namna ambavyo
Bana Steve. Kidogo kidogo kidogo.
Bosi anamaliza bosi.
Kidogo kidogo. Ah, brother Steve. Brother Steve. Brother Steve. Brother Steve, mimi na swali kidogo. Ah, hivi unahisi kwa nini wanakupinga?
Eh?
Unahisi kwa nini wanakupinga?
Wewe unadhani mti wenye matunda unapigwa nini?
Unapigwa mawe?
Sasa kwa nini unaniuliza eti kwa nini wanakupiga?
Eh.
Huu ni mti wenye matunda, lazima ufanyaje? Wewe unataka kuongelewa vizuri tu kila siku, lazima uongelewe na mabaya.
Eh.
Yesu alikuwa na mipango. Yesu mwenye njaa alikula, au sio? Kipofu aliona, aliyekufa alifufuliwa. Dakika ya mwisho si mtu akatumwa yadi akanunue misumari. Wamsulubu nani? Kwani Yesu alikuwa mjinga kupaa peke yake? Alikuwa anaona hawa watu hawana mipango. Dakika ya mwisho na mimi nitapaa peke yangu tu. Nitaona hawa watu hawana mipango, lakini kujiuzulu.
Eh.
Wataongea we kujiuzulu, no.
Eh.
Hapa kazi kuendelea mbele kama anavyosema Mama Samia, na kazi zifanyaje? Ziendelee. Na sisi tunasema na mziki ufanyaje?
Uendelee.
Uendelee.
Sawa.
Tuache majungu, tuache nani simpendi, tuache nani nampenda, tuungane kuwa kitu kimoja. Turudishe heshima ya mziki, tusirudishe heshima ya mziki ya mtu mmoja mmoja, turudishe heshima ya industry ya mziki. Hakuna, nimesikia mambumbumbu wengine wanasema wao wanaujua mziki, haujui mziki.
Yes, of course, nilikuwa nataka nikuulize.
Wewe umezaliwa ulijua kama kutakuwa kuna tukio hili?
Hapana.
Kila mmoja amezaliwa amekutana na matukio, na ndio maana kuna shule ili utolewe nini? Ujinga.
Jinga.
Kwa hiyo na ndio maana mimi ninakaa na watu wanaojua mziki ili ni ujue nini?
Mziki.
Mziki zaidi.
Sawa.
Mimi nimeanza kuimba miaka hiyo, wao wengine wako Kisarawe, wengine wako Morogoro, wengine wako Mikese, wanauza mua mwekundu na wanjano.
Eh.
Sasa watashindana vipi na mimi?
Eh.
Mimi naujua mziki.
Okay.
Naujua mziki. Hapa hajiuzulu mtu.
Okay. Unadhani hawa ambao wanakupinga ni wale ambao wanapenda maendeleo ya mtu mmoja mmoja, ni si ambao wanapenda maendeleo ya wote?
Baki inapoelekea kila mmoja anataka maendeleo moja. Ili tujenge industry ya kweli ni mshikamano. Leo hii wale wa Nigeria wameshikamana, wameitangaza mziki wao duniani. South Africa kila nyumba ukiingia Tanzania wameshikamana wale kutengeneza mziki wao wa Tanzania wa South Africa. Na ndio maana mpaka leo sisi tupo kwa mazoba tunamlipa DJ hela nyingi wa South Africa aje apige hapa nyimbo.
Yeah, for sure.
Anakuja kulipa hapa nyimbo. Lakini sisi tuna ma DJ wangapi kiboko hapa?
Tuna ma DJ hapa wanabadilisha CD mpaka kwa meno. Mbona wapeleke South Africa? Saa ya ukombozi ni sasa. Mimi kama Mtikila, twendeni mbele.
Sawa bana Steve, Steve Nay wa Mitego ndo ameonekana kwa kupinga zaidi. Interview kibao Nay wa Mitego amesimama kwa kuabuse.
Nani?
Nay wa Mitego, Nay wa Mitego.
Nani? Nay wa Mitego? Simjui.
Kuna baadhi Steve, kuna baadhi ya wasanii wanaonekana kufurahishwa na wewe sana.
Eh?
Kuna baadhi
Mimi sijui anaimba. Mimi nawajua wale ambao wanaimba nyimbo nzuri, zenye maudhui, zenye upendo, zenye kuitangaza Tanzania. Sasa siwezi kusema namhitaji mtu ambaye anaimba nyimbo ambazo kwa namna moja ama nyingine anaturudisha nyuma kwa maslahi ya taifa letu. Hatuwezi. Naweza nikasema Nay ni mwanamuziki mzuri sana Tanzania hii. Katika wanamuziki wazuri ni Nay, kwa sababu Nay muziki wake ni wanaharakati. Sijui umenielewa. Lakini akiufanya ule muziki wa wanaharakati kuwa mziki wa kuelimisha jamii na kulijenga taifa, Nay ni bonge la mwanamuziki. Mimi sijali kunitukana kwake. Unajua umri wake na umri wangu ni vitu viwili tofauti. Unapomzungumzia tembo na unapomzungumzia swala, nani mnene?
Tembo.
Nani mnene?
Tembo.
Sasa kwa hiyo mimi swala la Nay wa Mitego, Nay wa Mitego ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, na mimi nimeumbwa kusema kwamba lazima tusameane. Kama huwezi kusamehe basi huwezi kuwa kiongozi mzuri. Mimi wale wote wanaonitukana, wanaonizomea, wanaonisema kwa namna moja ama nyingine, mimi nimewasamehe. Na huwezi kuona mimi naongea na bishana nao, nimewasamehe. Ndio sifa, kwa sababu leo na kesho kutwa tukianza kubishana, kesho ukawa unaongoza, utaongoza kwa chuki. Kwa hiyo kwa akili tu timamu, mimi nimewasamehe, nia ni kujenga industry.
Sawa, hongera sana. Leo umeupiga mwingi sana.
Nashukuru sana.
Hii ni event ambayo watu wengi walitegemea haitakuwa hivi, lakini tumeona mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu ni mmoja kati ya watu ambao ameonesha kwamba ameguswa na hili tukio. Na za ndani kidogo Steve ndio organize wa hili tukio.
Ndio.
Bana,
Sio za ndani ndio organize, mbona luka luka?
Idea ilikuwaje Steve?
Aje ni package ina vifurushi vyote. Hiki ndio kwanza mmetumia bando la nini lile? Tigo 2 nini mnaitwa bando nini? Mnaitwa nini? Nini?
Bando la buku.
Bando la buku. Bado kuna buku la 2000, kuna 2500. Kichwa kina mambo mengi hiki. Ukikitumia hiki zaidi ya kocha wa France. Yes.
Uteuzi huu umefeli.
Uteuzi umefeli bwana. Bwana umefeli gani? Uteuzi unaendelea, shirikisho linaendelea. Tuache tufanye kazi na mwacheni Steve Nyerere afanye kazi. Kwani kusema nini? Kusema si mimi natoa langu. Yaani ngoja nikwambie. Wewe chama A, wewe chama B, wewe chama C, wewe chama D. Sawa, unapeleka mawazo yenu kwenye shirikisho. Shirikisho linachukua yale mawazo yenu linampa mtu tu kusema. Ni kama vile wewe hapa umechukua hapa story yangu, si unapeleka kazini. Sawa, si umetumwa wewe kazini. Na yeye hivyo hivyo anatumwa, anaenda akatuongelea hichi, kwani yeye ndo anaunda? Yeye ndo anaunda, wewe ndo anatenda. Yeye anasema tu. Kwa elini bwana, hebu ondokeni.
Sawa, bwana, huyo alikuwa ni
Naitwa Asha Baraka, ni mmiliki wa bendi ya Twanga Pepeta na ni mama mjasiriamali na pia ni mwanasiasa, ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Napenda kila siku kuangalia PTVTZ na wewe angalia, karibu sana.